Naam,
Kuna watoto wengine, mtu ni kama miaka 18, 20 na nini, alitokuwa na mvi na zile mvi za kifano, si mzee, lakini ukimwangalia kichwani mwake nywele nyeupe. Sasa yeye hataki kuwa na zile nywele nyeupe, anazipiga kipala, manake kuweka ziwe aonekane bado ni kijana.
kama wewe, manake wewe huna nyele nyeupe hata moja.
Siwezi kula, lakini nakwambia kisharia watu huwa wanafanya ile kwa na mvi na yeye bado ni kijana na hataki aonekane kwamba na mvi, anaona afadhali atie kala ile, zinarudi zinakuwa nyeusi zile nywele.
Naam,
Sasa.
naam. Hukumu ya kutia nyele rangi, sawa sawa, wewe kijana, sawa wewe mtu mzima, sawa ni mwanamume, sawa mwanamke. Waharamu khidhaba sha'ri bisawad lirajulin wa imra'atin la liljihad. Mwenye Zubadu asema ni haramu, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuona jamaa na nyele nyeupe akamwambia, ala tukhadhib, usitie, usizitie rangi. Khidhabu ni kutia rangi. Kisha sasa huambiwa khidhabu bi, hii lazima itaadi. Sasa kutia rangi kwa hina, Mtume kamwambia khadhib sha'rak bil hinna, zitie rangi nyele zako kwa hina. Hina nyele ukizitia hina huwa nyekundu. Kisha akamwambia wajitani bisawada, epuka rangi nyeusi, haifai, ni haramu kutia rangi nyele nyeupe, kutia rangi nyeusi peke yake. Tatia girini, tia yelo, pinki, tia utakao, lakini kutia nyeupe si kwa ajili ya harusi wala si kwa ajili ya mume. Maanake kuna wanawake kwambia mtilia mume wangu, haifai. Uzuka ulioko kwamba wanawake wana nyeusi henda wakazitia rangi nyingine. Unisikitisha mimi, hawahisi thamani ya nyeusi. Wewe uone umekatazwa? Ni kwamba hakuna nyele kama nyele nyeusi bwana. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika sifa alikisifia akiambiwa nyele zake nyeusi tena lamaa za ng'ara, enda kati ya marangi haya, sijui waitaje bleach, sijui ndo nini. Sasa suala kubwa zaidi hapo, tumeshakujua kwamba haifai, si ndio? Nini basi we mtu mzima bado tu mtu mzima na bakora tinya nyeusi, hela ukubalika? Haifai. Sema nimejua nimeoa mtoto mdogo juzi. Oa, lakini usioe kwa nyele ziate hivyo hivyo nyeupe, au tia rangi nyingine, rangi nyekundu tia, lakini hufai mwanamke kumtilia mumewe nyele rangi nyeusi, haifai na mwanamume ila kwenye jihadi. Jihadi tu ndio imeruhusiwa, sababu alharbu khida, zita ndaro, basi peke yake. Sasa suala liko hapa, ustadhi, ikiwa rangi nyeusi ya nyele haifai kutia, haya kuuza hii ni rangi, si tumekubaliana kwamba haifai? Manake urongo, hakuna anunua rangi nyeusi ndio kutia kwa ajili ya jihadi huko. Kwanza kwetu alhamdulillah hakuna kamwe jihadi iliyoko, watu hawaitaki ya nafsi, hakuna atakao. Sasa mimi nieshe zile rangi nyeusi huzanya yafaa, tukiua kwamba hazitumiki kwa jambo lingine ni haramu, tukiua hazitumiki ila kwa nyele tu ni haramu. Ni kama ule mwenye kuzanya shuga lenye shuga ambalo ni haramu kulivaa. Shuga hili twajua ni haramu kulivaa, shuga lote maua. Manake hakuna kauli ya mwanachuoni hata kijana chuoni kinenacho, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya wazi, sijui wataipatika patika wapi, wala yubdina zinatahunna. Sijui hii aya jamani, ni watu ifasiri vipi? Wala yubdina, hawafai wanawake kudhihirisha pambo. Hela yale maua yatiwa kwenye mashuga ni kwa ajili ya pambo, kwa ajili ya kutisha. Shuga 15,000 haramu, ukupatisha madhambi, unaenda ukalinunue.
Yaani ununue wewe nene, ya Mungu niandikia kwa raha zangu. Hatikisha ndio enda nalo kwenye kuswali tarawehe, yeye akenda henda na madhambi, akirudi hurudi na madhambi. Safadhali nketi nyumbani, shinda kule kwenda taraweheni. Ndio Sayyidatuna Aisha akawaambia, lao mtume angekuwa hai akaona haya mambo ya wanawake sasa walioanza mtindo mpya, angekataza wasije tena msikitini. Manake walikuwa wakija wakati wa mtume na heshima zao. Ewe mtume kufa ukaanza, ndo haya sasa huanza chuga wewe ukaliona. Sasa chochote ambacho kwamba kisharia hakifai, hakina ndia kutumika yoyote, ni haramu kizani. Ndio utaona wewe ukisoma fikihi waambiwa la yajuzu bai'u saifi liqati'i tariq. Wajua huyu ni shifta, huyu kazi yake, hawa ndio kazi yao hapa. Mathalan kwenda kuzanya mapanga kule sehemu za Ukambani, gari siku zote uvamiwa, sisi ndio kutoka Mtito Andei kwenda Nairobi, kuvai kwenda kuwazanya mapanga wale. Au kaiwa sehemu za kwetu huku kuna kabila fulani wao kazi yao ni kuhijack magari, ufai kuwazanyia mapanga. Si kwa panga halifai, lakini kumzanyia ambaye kwamba kazi yake ni kufanya nini? Hijack. Lakini kitu chenyewe hakina ndia ya kuvalika kutumika kwa kheri. Shuga likishakutiwa maua mwanzo mpaka mwisho ni haramu. Sasa wewe upataje kuuza haramu? Sema shauri yake atakayekuvaa, na wewe pia atakwambia shauri yako. Wakati ya takyidi haifai kuuza zabibu kwa mfanyaji pombe. Si kwa kuuza zabibu ni haramu, lakini wajua huyu kazi yake nikimzanyia zabibu atakwenda kufanya nini? Shizi. Shizi ni lile lileweshalo tembo. Kwetu tembo faa, tembo ni lile tamu. Huyu atakwenda kutengeza shizi, haifai. Kwa hiyo kuuza chochote chochote ambacho kwamba hakifai kisharia kutumika, hakina ndia nyingine ya kwamba yafaa kutumika. Uwezi ukanena miuza nyatembo hapa, saa ingine mtu umeumia ni natumia utembo kwa kutia kwenye kidonda kwamba ni tete, haiku, manake hakuna ndia ya kutumia tembo. Au mathalan tembo siwe hizi kina whisky, sijui ni kweli, zamani tukiona kwenye sinema ukitia kumimina ukiwasha moto waka, kweli? Manake usiogope kujibu, hatutonena kwamba ulikuwa hunwa. Ni kweli? Afadhali huko mwa amenena ni kweli. Hauneni kwamba alikuwa amekunwa. Mimi pia simenena, mmeona kwenye sinema zamani mtu bwa imeanguka kiwasha imewaka. Sasa wewe uweke tembo kwako dukani ati kwa ajili dharura mtu akitakuwasha makaa. Khabithi al-amal. Tupo? Kwa hiyo kitu chochote hakifai kutumika, hufai kukiuza, ni haramu, ni haramu. Nene si tueshe brown sugar, sijui kokeni. Hii nzuri, mtu akiumwa na nge kitumbo akikosa dawa chemist, fai. Ila kukiwa kuna matumizi ya kitu ambacho kwamba kuna ndia ambayo sharia imeruhusu na hakuna alternative, hapo ni sawa. Kwa hiyo kutia rangi haifai.